Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Mwanaharakati maarufu kutoka nchini Tanzania Hilda Newton anatupa updates ya kile ambacho kinaendelea katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Bila kupoteza muda, naendelea na nukuu ya hichi ambacho ameandika Hilda Newton katika mtandao wa Twitter na nukuu: hashtag updates kesi ya uhaini pati namba 92, yakiwa yanaendelea mahojiano kati ya Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu na Inspector Kaya ambaye ni askari wa jeshi la polisi. Na nukuu hichi ambacho ameandika Hilda Newton, pati namba 92. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspector Kaya, haya tutumie neno la kuandaa, kwa hiyo unaandaa nilivyotaja hapo juu wakati gani sasa? Inspector Kaya anamjibu anasema wakati unajisajili. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspector Kaya anasema baadaye unapewa masharti ya kuingia, si ndio baada ya hapo? Inspector Kaya anamjibu ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, then ulipewa URL? Inspector Kaya anamjibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, sasa waeleze majaji kama hayo yapo kwenye maelezo yako, ukisema kwa sauti polisi itapendeza sana. Inspector Kaya anamjibu akasema hayapo kabisa. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspector Kaya anasema kwa ushahidi wako ukishapata hiyo channel system locator ni unique ID isiyoweza kutumika na mtu yoyote. Inspector Kaya anamjibu anasema ni kweli. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena akasema je, yote hayo yako kwenye maelezo yako polisi? Inspector Kaya anamjibu anasema hayapo. Lakini Mheshimiwa Tundu Lissu anamuuliza anasema ulisoma data protection na ethic computer hacking? Inspector Kaya anamjibu anasema ni kweli. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza anasema yako wapi kwenye hii karatasi ulioandika polisi? Inspector Kaya anasema hayako, si kuandika. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza akasema kwamba ulipata cheti pia? Inspector Kaya akasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza yako wapi? Inspector Kaya anasema hakuna. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza anasema kuhusu maandalizi yako ukifika asubuhi kazini kwenye maelezo uliandika? Inspector Kaya anasema sikuandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza Inspector Kaya anasema police notebook umeisema sana. Mheshimiwa Lissu Inspector Kaya anajibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza umeileta mahakamani? Inspector Kaya anajibu anasema sijaleta kwa sababu sijaleta kwa sababu. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena akasema sababu isubiri kwanza, utaitoa siku nyingine. Mheshimiwa Lissu Inspector Kaya anasema kuhusu kukagua vifaa vyako kabla ya kazi vipi? Anamuuliza hapa Lissu anasema, Inspector Kaya anajibu anasema nilisema lakini sikuandika kwenye maelezo yangu ya kipolisi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena swali Inspector Kaya anasema ulisema una program na software inayokuwezesha kufanya doria mtandaoni. Inspector Kaya akamjibu anasema nilisema ndio. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena Inspector Kaya anasema kwenye maelezo hayo uliyashika hapo? Inspector Kaya anasema hayapo kabisa, huku ameshikilia karatasi yake ya maelezo polisi yenye kurasa mbili, hiyo nayo pale kizimbani, anayo pale kizimbani. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena swali anasema twende kwenye tarehe 4 mwezi wa 4 mwaka 2025 ulisema hapa kwamba ulifika ofisini saa 12 asubuhi. Mheshimiwa Inspector Kaya anamjibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza je, umeandika hayo? Inspector Kaya anamjibu asema sikuandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza au kwamba ulikuwa na vitendea kazi pia ulisema. Inspector Kaya anamjibu asema hayo yapo ila notebook lakini haipo, sikuandika. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, ulivyoanza kupeluzi ulikutana na maneno ya Tundu Lissu uso kwa uso na watia nia majimboni, no reform no election, nje ya panda. Inspekta Kaya anamjibu asema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, na ukaeleza kwamba uliangalia hiyo video yote? Inspekta Kaya anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, kwa ushahidi wako ulisema uliangalia hiyo video kwa sababu ilikuwa na wasikilizaji 39,000. Inspekta Kaya anamjibu anasema si kweli, nilisema watazamaji 39,000. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, basi twende na hao watazamaji uliosema. Mheshimiwa Lissu anasema kwa hiyo kilichokufanya ni hao watazamaji 39,000 ana comment 300. Inspekta Kaya akasema ni sahihi. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, hayo yapo kwenye maelezo yako polisi? Inspekta Kaya anasema hayapo, lakini Lissu anamuuliza, katika ushahidi wako umeeleza ulivyomaliza kuangalia hizo video na wakati unaangalia ulichukua polisi notebook yako na kuwaandikia baadhi ya maudhui. Inspekta Kaya anamjibu anasema ni kweli. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, kama uliandika kwenye maelezo yako polisi waambie majaji? Lakini Inspekta Kaya anamjibu anasema hebu rudia. Mheshimiwa Lissu anarudia anasema, je, ulisema ulikuwa na notebook na kuandika uliyokuwa unayoyaona na kama hayo umeandika au kwenye maelezo yako? Lakini Mheshimiwa Inspekta Kaya anasema taarifa hizo zipo kwenye police notebook, sijaandika kwenye maelezo yako. Lakini Mheshimiwa Lissu anamuuliza, ulisema baadaye ulimpa taarifa kiongozi wako wa dawati la doria mtandaoni, na je, upo kwenye maelezo yako polisi? Inspekta Kaya anasema sikumbuki. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, waheshimiwa majaji, naomba msomee shahidi akumbushwe alichosema. Mahali pamesema baada ya kutazama hiyo video, alipomaliza kutazama na kuandika maudhui kwenye notebook, ndipo alimjulisha mkuu wake wa kitengo cha doria mtandaoni, akamwambia aende kutoa taarifa kwa George. Jaji naye anasema baada ya kuandika matukio yote kwenye notebook yangu, Mheshimiwa Lissu anaendelea tena kumuuliza jaji, anasema sasa mwambie majaji kama hayo waliokusomea yapo kwenye maelezo yako ya polisi. Inspekta Kaya anasema baadhi hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema yapi hayo ambayo hayapo? Inspekta Kaya anamjibu anasema hayo ya police notebook. Mheshimiwa Lissu anamuuliza tena, je, ya saa 4? Inspekta Kaya anasema na yenyewe hayapo. Mheshimiwa Lissu anasema ulisema umeenda kutoa taarifa kwa SSP George ambaye amepanda cheo juzi hapo. Inspekta Kaya anasema sina taarifa kama amepanda cheo. Pati namba 93 itaendelea kwenye post inayofuata. Mwisho kunukuu hichi ambacho ameandika mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania, Hilda Newton katika mtandao wa Twitter. Nitasoma comment kadhaa katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona anaitwa Balozi anasema mzee wa doria. Lakini Sofile anasema askari wa ametukana, siwezi kusoma. Lakini kijana mstaarabu anasema Mheshimiwa Lissu notebook imesema sana. Lakini anko anasema anukuu kile ambacho kimetolewa hapa. Lakini Ahmed anasema hebu rudia. Lakini Chris anasema shahidi anakaangwa. Lakini Bosco Yoken anasema atanyoka tu na hii kesi la mchongo. Lakini Afya Point anasema sema ya leo nini hapa moto. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la mwanaharakati maarufu kutoka hapa nchini Tanzania Hilda Newton Katika mtandao wa Twitter. Ningependa kuona kama mwana KOA TV unashusha maoni yako katika sehemu ya comment section, lakini pia una subscribe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu hii. Tuna wakati ujao katika masuala ya kisiasa. Jina langu ndio KOA TV. Bye bye.